Kwa majina naitwa Jessica Moses Mpelo, ni mwenyekiti Samialism mkoa wa Dodoma na vile vile ni mratibu wanawake taifa. Nimekuja leo Dar es Salaam tarehe 31 kwa ajili ya kukabidhi wabunge vyeti vyao vya pongezi kwa ajili ya kupata ridhaa ya kupeperusha bendera kwa tiketi ya CCM.
Kwa nini mmefanyia Dar na sio Dodoma?
Tumefanya matukio mengi tunafanyia Dodoma, kwa hiyo tukaona hili la kupongeza wabunge tulifanyia Dar es Salaam.
Mbunge Mavunde ulimzungumzia kwa ufupi muda fulani kuhusiana na Samialism. Hebu zungumzia kidogo.
Mavunde kwa kweli ni mbunge ambaye sijawahi kuona mfano wake nchi nzima. Yaani Mavunde atakiwa aigwe kwa sababu tulifanya event ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka yake 4. Mavunde tulimpelekea barua ya kumwomba awe mgeni rasmi, hakusita, alipokea ombi letu. Baadaye alipata safari ya kwenda kwenye ziara ya rais wa Namibia, akanipigia simu akaniambia nimepata safari lakini nitakutafutia kwa niaba yangu mgeni rasmi. Na hapo hapo kabla hajasafiri akatusaidia sapoti ya fedha kidogo kwa ajili ya kufanya ile event. Kwa hiyo Mheshimiwa Mavunde ni mbunge ambaye hana mfano kwa kweli.
Na mwaka huu mmejipangaje? Tunaona ndio unaenda kwenye kugombea ubunge tena.
Mwaka huu tumejipanga kwamba ashinde kwa kishindo kikubwa sana. Ashinde. Na kwa mbunge mwingine ambaye pia yuko nyuma ya Mavunde ni mbunge Abraham Shayo Ibrahim ambaye ni mbunge wa Moshi mjini. Naye pia ni mbunge ambaye kwa vijana, kwa wananchi anaunga mkono na kuwasapoti sana.
Hiki mnachokifanya mnaunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini lengo la kuanzisha Samialism? Nini lengo lake?
Tunamuunga Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameleta 4R. Wengi hawazijui 4R, lakini sisi Samialism tukaona tuanzishe hii movement kwa ajili ya kuelezea wanafunzi mashuleni, kwenye maofisi, nyumbani, kila sehemu. Ndio maana tukaamua kuanzisha Samialism kwa ajili ya kueneza 4R za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Neno la mwisho kwa wananchi wanaokutazama sasa hivi. Una neno gani la mwisho kwa wananchi ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na hicho mnachokifanya?
Yaani na wasi wananchi wanaonitazama sasa hivi kwamba jamani wajiunge Samialism. Taasisi nyingine zote baada ya kampeni kuisha Mama Samia kuingia magogoni, nadhani zitasimama, lakini Samialism tutaendelea kwa sababu tunaendelea kusema 4R. Kwa hiyo nawashauri wote ambao hamjajiunga na Samialism, jamani karibuni sana mjiunge Samialism, karibuni sana makao makuu ya nchi Dodoma.